Karibu tena mtazamaji wa Azam Sports. Hii ni Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na saves 5 kali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini leo tutaangazia mabao 10 bora na saves 5 kali katika raundi ya 16 ya CRDB Bank Federation Cup, huku tukimtambua mkali wetu wa wiki. Na je, lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Tukianza na mabao 10 bora katika raundi ya 16 ya CRDB Bank Federation Cup ni kama yafuatavyo. Namba 10, Ayub Lyanga, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Iko ndani ya box, Ayubu Ruben Lyanga. Wow. Magical goal. Ni bao linaloshtua mno. Amepewa assist na Faisal Salum Abdallah kama ambavyo naye alimpa Faisal Salum Abdallah. Wamepeana kisha na kwenda kusema uzembe ni uzembe ni uzembe. Faisal arusha ikafika moja kwa moja kwa Ayubu Ruben Lyanga. Kisha akamwambia Faisal, asante sana, ulidunda kwanza, akauvizia ukiwa juu juu. Safu ya ulinzi walilala usingizi wa pono Mtibwa Sugar. Ukawa ni mtihani kwa Mohamed Makaka na ikawa ni pongezi kwa Ayubu Ruben Lyanga.
Namba 9, Fred Kouablan, Mashujaa FC dhidi ya Simba Sport Club.
Babakar Sa, Kibu Dennis weka kwenye njia ndani kule kwa Michael. Michael Koublan. Babakar Sa kalitoka goalkeeper, alizipata hizi mara kadhaa, Jobe akashindwa kuzitumia.
Namba 8, Owen Lembo, Singida Fountain Gate dhidi ya Tabora United FC.
Jerome Lambele sasa Najim Musa. Najim anaitupa kwenye njia ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Tabora, ile goalkeeper ametoka goli la tatu. Goli la tatu anafunga yule aliyofunga goli la pili, Patrick Lembo. Patrick Lembo anaandika goli lingine dakika ya 90. Tabora United wanaendelea kung'ara hapa CCM Kirumba. Na kwa dakika hizi ni dhahiri unaona kabisa Tabora United wakienda robo finali. Kwa dakika namna zilivyo na kwa goli idadi yake ilivyo, Tabora United wamekuja hapa kuwashughulikia kweli kweli Singida. Julio anashangaa imekuwaje pale mtu anakwenda tu distance kubwa, anatembea mpaka anatoa assist. Shughuli inakuwa namna hiyo. Alitembea kwa space kubwa kabisa Najim Musa bila wasiwasi, akaiweka penetration maridadi ile, ikamkuta mfungaji Patrick Lembo, akaiweka kushoto mwa golikipa Beno Kakolanya, mpira ukaenda kwenye nyavu na kuiandikia Tabora United goli la tatu.
Namba 7, Faisal Salum Toto, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Yeson David Fuentes Mendoza, mpira mrefu ameutanguliza juu na umefika kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda ndani ya box wako Faisal, ni yule yule Faisal Salum Abdallah, kisha anamwambia wewe Ayubu Ruben Lyanga. Mapema mno Mtibwa Sugar Salum Abdallah alikuwa na run on space kama anaunga vile Ayubu Ruben Lyanga, kumbe alikuwa anamsetia Faisal Salum Abdallah. What a move and what a finish kwa Faisal. Hakuwa na challenge nyingi, aliweka kule kule aliko Makaka, hakutaka kuhamisha upande ambao ulikuwa
Namba 6, Elvis Rupia, KMC dhidi ya EF Sports Club.
Faria. Pasi imewekwa kwenye njia, nini kitaletwa ndani ya box huku, unganisha, what a goal! Bao moja la viwango vya juu sana. Elvis Baranga Rupia anakwenda kumwambia Duke Oga Abuya, thank you very much, na anakwenda kusujudu. Iliingizwa cross moja nzuri sana na ikakubali katika engo ngumu sana. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kupatikana ndani ya ardhi ya Tanzania, akiitumikia Ihefu Sports Club. Elvis Balanga Lupia.
Amefunga bao moja maridadi sana nyota huyu ambaye
Namba 5, Owen Lembo, Singida Fountain Gate dhidi ya Tabora United FC.
Ondosha Saidi Mbati, maridadi sana ile. Mbati anaitupa kwenye njia pembeni sasa, huku amewahi ndio. Imeitwa ndani huku na Kibinge. Bado Patrick Lembo! Patrick Lembo kama anataka kutoa pasi hivi. Wote wakijua atapiga cross, yeye kaipiga moja kwa moja kwenye nyavu. Tabora United wakiandika goli la pili. Goli maridadi kabisa lile. Anaambiwa hebu leta tufute kiatu hichi, pengine labda kuna goli lingine tena. Patrick Lembo. Ndi Bikoko anakwenda kumwagia mwenzake maji kule. Inawezekana pengine ni birthday yake. Kuna uwezekano kwa tamaduni za sasa, kuna uwezekano mkubwa ni birthday yake. Patrick Lembo aliwekewa pasi maridadi ile akaituliza, kama anataka kutoa pasi akaipiga moja kwa moja. Beno Kakolanya kuiona ile, tuliza pale katikati. Lau Makame alijitahidi kwenda kukaba lakini hakuweza.
Namba 4, Maruf Tchakei, KMC dhidi ya EF Sports Club.
Zile control hajazipiga bahati mbaya, amepita Balanga. Balanga anaruka reli ile, anaseti mpira Maruf Tchakei, bao la pili haraka sana. Hiki ni zaidi ya kiherehere. Kutoka Togo, yupo Tanzania kuyatafuta maisha na anawatumikia AF Sports Club. Alisajiliwa pale Singida Big Stars ambao kwa sasa ni Singida Fountain, na sasa yupo na AF. Aliseti Elvis Baranga Rupia ana assist baada ya kutoka kufunga bao la kwanza. What a move, wako disorganized KMC. What a goal! Wamefungwa mabao magumu na mazito mno KMC.
Namba 3, Clement Mzize, Dodoma Jiji FC dhidi ya Yanga Sports Club.
Rajab Salmin Dihoza, back pass imefika kwa Clement Mzize. Mzize na bola anaondoka sasa. Mzize, Clement Mzize anaweza pembeni mno. Mzize! Anajua engo ya kufunga Clement Mzize. Nilikuwa kama nasema hivi, unakwenda wapi Clement Mzize? Engineer Hersi Said, rais wa Yanga. Makoti ya Eid Mubarak akiwa na furaha. Walianza Salmin Dihoza, nilisema back pass mara nyingi zinakuwa na faida kiduchu mno, lakini hasara ni kubwa. Back pass ya Salmin Dihoza ilikwenda kwa Clement Mzize.
Namba 2, Abdul Suleiman Sopu, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Jimison Steven Manuke amemwachia Jibril Sila, ameupoteza Mtibwa. Abdullah Suleimani Sopu. Sopu anatafuta namna nini afanye. Sopu! Wow! Wow! Bonge moja la bao. Walikuwa wanamsindikiza wakidhani kwamba pengine kwa nice move, wakadhani anatoa pasi, wakakaa wote upande mmoja wakijua kwamba Faisal anatafutwa, lakini mwenyewe akaipeleka. Ni 3-0. Huyu ndiye Abdul Hamis Suleimani Sopu.
Na nambari 1 ni Najim Musa, Singida Fountain Gate dhidi ya Tabora United FC.
Mbombo Jackson tumbukiza ndani kule kwenye lango la Singida, bado inazagazagaa. Wametuliza Najim Musa na kunjuka shuti lile, shuti linakwenda moja kwa moja kwa vuni na Tabora United wanatangulia. Dakika 3 tu za mwanzoni waliokoa ile, lakini Najim Musa akakutana nayo akakunjuka shuti la moja kwa moja ambalo Beno David Kakolanya kuliona mahali mpira umepita, chuma kikienda nyavuni na wageni Tabora United wanatangulia hapo kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kuonekana kama kuwa na hatari yoyote hivi, lakini namna alivyomalizia hakuna ambaye alitarajia.
Okolewa mpira ule kwa kutana na Najim Musa akakunjuka gula kulia.
Na saves tano kali juma hili ni kama zifuatavyo. Namba 5, Daniel Mgore, Dodoma Jiji FC dhidi ya Yanga Sports Club.
Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli kaipiga kofi, imekwenda nje kona. Daniel Johnson Mgore.
Namba 4, Komen Abubakari Komen, KMC dhidi ya Ihefu Sports Club.
Ukuta wa wachezaji takribani 6. Inapenyezwa ile na kupelekwa moja kwa moja na pakwa mafuta. Khomeini Abubakar Khomeini yuko serious na heshima ambayo anaitaka Khomeini Abubakar Khomeini. Ilipelekwa hii na Idi Shabani Chilunda, anafahamu vizuri vipimo vya uwanja huu.
Namba 3, Eric Johola, Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club.
Moja save ya maana sana ameifanya hapa Eric Johola. Pigwa kichwa kweli. Kile kichwa kweli. Lakini save ikawa ya maana zaidi.
Namba 2, Yohana Changalawe, Geita Gold FC dhidi ya Rhino Rangers.
Anashambulia wao sasa. George Sangija. Cheza na Geoffrey Julius Jojo. Jojo anajaribu shuti la mbali ile la cheza, golikipa anapangua mpira ule. Ameamua kunyosha ile. Geoffrey Julius Jojo.
Na namba 1 ni Sebu Sebu Samson, Geita Gold dhidi ya Rhino Rangers.
Ya tuone nani anapiga. Kuna mtu kaambiwa mguu wako huo. Mark cheza, golikipa anapangua. Hey. Piga vizuri sana ile dochi lile.
Na mkali wetu kwa juma hili ni Elvis Rupia, nyota kimataifa kutoka nchini Kenya, ambapo amesaidia timu yake ya Ihefu Sports Club kupata ushindi mnono dhidi ya KMC katika hatua ya 16 bora ya mashindano ya CRDB Bank Federation Cup msimu huu. Elvis Rupia amehusika katika mabao yote matatu waliofunga Ihefu Sports Club.
Zile control hajazipiga bahati mbaya, amepita Balanga. Balanga anaruka reli ile, anaseti mpira Marufu Shakai. Bao la pili haraka sana. Hiki ni zaidi ya kiherehere. Nzuri sana wanaifanya Ihefu Sports Club. Faria. Pasi imewekwa kwenye njia, nini kitaletwa ndani ya box huku? Unganisha, what a goal! Bao moja la viwango vya juu sana. Elvis Baranga Rupia anakwenda kumwambia Duke Oga Abuya, thank you very much.
Lenzi ya kamera yetu wiki hii imenasa tukio hili. Hebu mtazame nyota kutoka Ouagadougou nchini Burkina Faso, si mwingine Stephane Aziz Ki. Licha ya kuwa yuko bench, lakini ameona kuna haja kutoa maelekezo kwa nyota wenzake ambao bado wako dimbani. Hakika hii ndiyo maana kuipambania timu, hii ndiyo maana ya kuipenda timu yako. Hatuna la ziada katika Nyavuni wiki hii, tukutane juma lijalo. Msomaji ni Leonard Musikula, mtayarishaji ni James Samuel. Bye bye.